Wa mkesha wa kuendea 2024. Sema amen. Kamata biki yako, andika hichi ambacho Mungu amenipatia. Kamata Biblia yako, andika hichi ambacho Mungu amenipatia. Andika kutembea kwenye kiwango kingine. Kutembea kwenye kiwango kingine. 2024, tamani ukatembee kwenye kiwango kingine. Usiwe mtu tu wa kawaida. Kuna vitu ulivifanya, lakini tamani 2024 ukatembee kwenye kiwango kingine. Kama unafanya huduma, ukatembee kwenye kiwango kingine. Kama ni mfanyabiashara, ukatembee kwenye kiwango kingine. Kama ni mwana maombi, ukatembee kwenye kiwango kingine. Mwaka unapoisha ama mwaka unapobadilika, tunatamani kutembea kwenye level fulani, tunatamani kutembea kwenye viwango fulani, tunatamani kutembea kwenye hatua fulani. Usiwe tu una mwaka unaisha unakuwa tu mtu wa kawaida. Tamani kutembea kwenye viwango, tamani kutembea kwenye level nyingine, tamani kutembea kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo lazima ubadilike, maisha yako yabadilike. Lazima utamani maisha yako yabadilike, hatua zako zibadilike, maombi yako yabadilike, muonekano wako ubadilike, mtazamo wako ubadilike. Kwa nini? Tunaenda mwaka 2024, tunauendea huo mwaka. Kwa hiyo tamani Mungu akupeleke kwenye kiwango, ama utamani kutembea kwenye viwango vingine. Sema amen. Tamani kutembea kwenye viwango vingine. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ama ni mhubiri, ama ni muombaji, ama ni mwimbaji, ama ni mfanyabiashara, usitamani mwaka ukaisha alafu ukawa kama ulivyokuwa. Tamani mwaka uishe, lakini utembee kwenye viwango vingine. Watoto wako kwenye masomo yao wakatembee kwenye viwango vingine. Sema amen. Usitamani masomo ya watoto wako yakawa ya kawaida. Biblia inasema watakuwa vichwa wala sio mikia. Kwa hiyo ombea watoto wako mwaka unaoanza watembee na viwango vingine. Sema amen. Kwenye masomo yako ukatembee kwenye kiwango kingine. Kwenye huduma yako ukatembee kwenye kiwango kingine. Kwenye utumishi wako ukatembee kwenye viwango vingine. Kiuchumi ikawe hivyo, kibiashara ikawe hivyo. Tamani mwaka unaoanza usiwe mtu wa kawaida. Kuna viwango fulani Mungu akupatie. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Naomba unisomee kitabu cha Luka. Luka 5. Luka 5 na mstari wa kwanza. Utasoma pale alafu utanisikiliza kwa makini. Utasoma huo mstari Luka 5 na mstari wa kwanza. Nataka twende chapchapu ili tuombe, kwa sababu tutakuwa na ibada nyingine tena ya kuhakikisha tunahitimisha kumaliza mwaka 2024 kwa kishindo, na tuna kwa 23 kwa kishindo, tunaenda kuanza 24 kwa kishindo. Sema amen. Naomba usome Biblia yako Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Tasoma.
Karibu.
Ikawa katika makutano,
Ikawa katika makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu.
walipomsonga, wakilisikiliza neno la Mungu,
Sikiliza Biblia inavyosema. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka.
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la akaona vyombo viwili vimekaa kando ya lakini wavuvi wametoka,
Hebu sema wavuvi wametoka kanisa. Nataka tusome Biblia wote. Sema wavuvi wametoka.
Wavuvi wametoka.
Nikisema hivyo nataka nisikie sauti kubwa. Sema wavuvi wametoka.
Wavuvi wametoka.
Yesu alipokuwa anafanya huduma yake, Biblia inasema akaviona vyombo viwili, lakini wavuvi hawakuwepo kwenye vyombo vyao. Wavuvi walikuwa wametoka, wako nje ya vyombo vyao. Biblia inasemaje hapo mbele?
Wanaosha nyavu zao.
Wanaosha nyavu zao.
Akaingia katika chombo
Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni.
kimoja ndicho chake Simoni.
Hebu mwambie mwenzako, Yesu akaingia katika chombo kimoja.
Yesu akaingia katika chombo kimoja.
Mwambie tena, Yesu akaingia katika chombo kimoja.
Yesu akaingia katika chombo kimoja.
Biblia inasema Yesu akaingia katika chombo kimoja, na chombo hichi ni cha Simoni.
Akamtaka ampeleke mbali kidogo,
Akamtaka ampeleke mpaka wapi?
mbali kidogo na pwani.
Mbali kidogo na pwani.
Akaketi, akawafundisha makutano
Akaketi, akawafundisha makutano alipokuwa chomboni.
ali chomboni. Hata alipokwisha kunena,
Hata alipokwisha kunena, aliwaambia, Simoni,
aliwaambia, Simoni, tweka maji, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu mkavue samaki. Yesu alipokwisha kuhubiri neno lake, anamwambia Simoni, mwanangu njoo. Simoni anapokuja anamuelekeza, anamwambia Simoni, hebu nenda ukashushe nyavu zenu mkavue samaki. Namaanisha Yesu alikuwa anajua kazi ya Simoni ni kuvua samaki. Simoni alikuwa mvuvi wa samaki, na Yesu aligundua ama alijua hawa jamaa wametaabika leo, wameteseka usiku wa leo, wametafuta samaki hawakuona chochote. Lakini Yesu alikuwa akifundisha neno, akifundisha makutano. Sikiliza nikwambie, inawezekana lile neno ambalo Yesu alikuwa analifundisha, alitamani Petro aanze kubadilisha mtazamo aliyokuwa nao ama maono aliyokuwa nayo, ili ajue neno ambalo Yesu ameliachilia ni zaidi ya wale samaki aliyokuwa anawatafuta. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu akakipanda chombo akafundisha neno akiwa kwenye chombo, lakini alipomaliza akamuita Simoni. Lakini chombo alichokipanda kilikuwa ni chombo cha Simoni. Akamuita Simoni akamwambia, hebu zamisheni nyavu zenu muende mkavue samaki. Lakini Yesu alijua hawa jamaa pamoja na uvuvi, lakini leo wametoka hawana chochote, hawana samaki, hawana kitu. Simoni anamwambiaje Yesu pale?
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, hii kazi nina uzoefu nayo, hii kazi ninayoifanya nina uzoefu, nimevua samaki zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo kazi ninayoifanya nina uzoefu nayo. Lakini Yesu alilifundisha neno. Alipomaliza kulifundisha neno, anamwambia Petro, zamisha nyavu ukavue samaki. Petro anamujibu, Bwana mkubwa, hii kazi mimi nina uzoefu nayo. Petro alishindwa kuelewa lile neno ni zaidi ya wale samaki aliyokuwa anawatafuta kwenye ile bahari. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, neno litakalolitamka kwenye maisha yako linawezekana kabisa likabadilisha historia ya maisha yako, na 2022 ukatembea katika kiwango kingine. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Yesu alitamani Petro atembee kwenye kiwango kingine, kwenye kiwango kingine. Tamani mwaka unaoanza ukatembee kwenye kiwango, ukatembee kwenye level nyingine. Petro alivua samaki, lakini Yesu alifundisha neno. Na Petro alivua samaki, Yesu alifundisha neno. Na baada ya neno, Yesu anamwambia Petro, tweka nyavu zako mpaka kilindini ukavue samaki. Petro anajibu, uzoefu ni nini? Watu walisema nini? Tamani neno utakalolisikia usiku wa kuamkia leo likabadilishe historia ya maisha yako. Sema amen. Sema tena amen. Biblia inasema Petro alikuwa ni mvuvi, lakini pamoja na uvuvi, pamoja na uzoefu aliokuwa nao, aliwatafuta samaki usiku kucha.
Sijapata kitu. Yesu anamwambia zamisha nyavu tena. Petro anamshangaa Yesu, anamwambia Bwana mkubwa, nimefanya hii kazi usiku kucha nisipate kitu. Yawezekana kabisa mwaka mzima huu unaisha, hakuna kitu umefanya, hakuna kitu umefanya. Unaumaliza mwaka na hamna kitu chochote umefanya. Kwenye biashara yako hamna kitu, kwenye kazi hamna kitu, maendeleo uliyoyafanya hakuna, yaani hakuna chochote kinachoweza kuonekana ndani ya huu mwaka, na mwaka unaisha. Ndivyo Petro alivyokuwa anafanya kazi yake ya uvuvi. Kuna wakati alikuwa anapata na kuna wakati alikuwa haoni kitu. Kwa hiyo alipokutana na Yesu, Yesu anamwambia Petro, mwanangu, hebu zamisha nyavu zako tena ukavue hao samaki. Alipokutana na lile neno, imani yake ikainuka tena, akajua kabisa hili neno litasababisha viwango vyangu vibadilike. Hili neno litasababisha nitembee kwenye kiwango kingine. Sikiliza nikwambie, haijalishi 2023 watu walisema nini juu ya maisha yako, watu waliongea nini juu ya maisha yako, neno ambalo ninalisema kwenye maisha yako leo lisababishe 2024 ukatembee kwenye kiwango kingine, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, viwango vingine vikaongezeke.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Biblia inasemaje hapo, mtu wa Mungu?
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini neno lako nitalishusha nami.
Simoni akajibu akamwambia, akamwambia Yesu Kristo, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kupoteza muda usiku kucha tusipate kitu, lakini hili neno ambalo umetamka kwenye maisha yangu limeinua imani yangu tena.
Amina.
Hili neno ambalo umetamka kwenye maisha yangu limebadilisha mtazamo wangu tena. Sikiliza nikwambie, yawezekana huu mwaka unaisha, umekata tamaa, umevunjika moyo, hauioni kesho yako, lakini nataka niseme hili neno ambalo ninalitamka kwenye maisha yako likainue kiwango chako tena, ukauone 2024 namna utakavyostawi, namna utakavyofanikiwa, namna milango itakavyofunguka.
Amen. Amina.
Haijalishi huu mwaka unaisha, hakuna kitu umefanya.
Amina.
Usikate tamaa, inua imani yako tena, mwambie Mungu, huu mwaka najua sijafanya kitu, ninakwenda kuuendea 2024.
Amen. Amen.
Mungu, inua kiwango changu cha imani, nikatembee kwenye viwango vingine vya imani. Tamani kutembea 2024 kwenye viwango vingine vya imani. Petro akavua samaki, lakini hakupata chochote, hakukata tamaa. Yesu anamwambia hebu zamisha nyavu tena, Petro, uvue samaki. Anamwambia Bwana mkubwa, nimefanya hii kazi usiku kucha sijapata kitu, lakini kwa sababu ya hili neno, wacha nishushe nyavu tena. Sema amen.
Amina.
Neno ambalo unakutana nalo leo, unakutana nalo usiku wa leo, likainue kiwango chako cha imani, likainue kiwango chako cha uchumi, likainue kiwango chako cha mafanikio.
Amen. Amina. Amen.
2024 usiwe ni mwaka wa kawaida, ukaone baraka, ukaone mafanikio, ukaone miujiza, ukaone kutofautishwa, ukaone watu sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu liko neno ambalo limeachiliwa kwenye maisha yako likakupe hatua nyingine tena.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Petro hakukata tamaa. Petro anamwambia Yesu, mimi nimefanya hii kazi usiku kucha, lakini sijapata chochote, lakini bado sijakata tamaa. Inamaanisha Petro angekata tamaa alipokutana na Yesu, anamwambia tweka mpaka kilindini tena mkashushe nyavu mvue samaki. Angemwambia siwezi kufanya hiyo biashara kama usiku wa leo sijapata samaki, yaani wewe unakuja kuniambia nizamishe nyavu tena ndo nitapata. Angelidharau lile neno. Neno linapotamkwa kwenye maisha yako, tamani kutembea kwenye hilo neno, tamani kuishi kwenye hilo neno, tamani kuona hilo neno linaenda kubadilisha viwango vya maisha. 2024 ukatembee kwenye viwango vingine vya maisha, Viwango vingine vya imani, viwango vingine vya kufanikiwa, viwango vingine vya kutofautishwa. Petro hakukata tamaa, akamwambia Yesu, kwa neno lako hili ambalo umelitamka kwenye maisha yangu, wacha nikashushe nyavu tena. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ni kweli tunamaliza mwaka, inawezekana kabisa hakuna kitu umefanya, umepambana lakini hamna kitu umefanya. Usikate tamaa. Sema amen. Petro hakukata tamaa. Petro alivua samaki usiku kucha. Biblia inasema hajaona chochote, lakini hakukata tamaa, akaendelea kuamini. Yawezekana umefanya kazi ukajikuta hakuna chochote umefanya, mwaka mzima umepoteza muda. Usikate tamaa, inua imani yako tena. 2024 ukaingie kwa imani, ukajue mwaka 2024 ninaenda kupiga hatua tena kwenye biashara yangu, kwenye utumishi wangu, kwenye kazi yangu, lazima nikapige hatua tena. Hakuna mtu ambaye akosei, hakuna mtu ambaye akosei, lakini makosa yanatufundisha, yanatutengeneza ili kesho tusiweze kukosea tena. Kwa hiyo inawezekana kabisa Petro kuna mahali alikosea, lakini Biblia inasema pamoja na yale makosa hakuwahi kukata tamaa. Pamoja na kupata samaki usiku kucha hakuwahi kukata tamaa. Anaosha nyavu zake pale, anasema biashara leo ni ngumu, leo biashara yangu ni ngumu. Lakini Yesu Kristo anahubiri kwenye chombo ambacho alikuwa anakitumia Simoni. Biblia inasema anamwambia Simoni, sasa mimi nishamaliza kuhubiri, ninachokihitaji hebu zamisheni nyavu zenu tena mvue samaki. Petro aliongea kitu kimoja tu, kaambia mzee, nimefanya hii kazi usiku kucha, usiku kucha nafanya hii kazi, na mimi ni mzoefu na hii kazi, lakini sijapata kitu, ila hili neno ambalo umetamka, ninaona kwenye moyo wangu kama kuna mabadiliko fulani yameanza kutokea, lakini kwa sababu ya hili neno, wacha nishushe tena nyavu. Kwa hiyo Petro aliliamini lile neno, neno lile ambalo Yesu alilitamka likainua imani ya Petro. Biblia inasema akazamisha nyavu, akafanikiwa, akafanikiwa, akaona amepata samaki wengi sana. Inawezekana huu mwaka umekata tamaa, lakini hili neno lisababishe utembee kwenye kiwango kingine. Ili neno lisababishe utembee kwenye hatua nyingine. Hili neno lisababishe utembee kwenye mtazamo mwingine. Ili neno lisababishe utembee kwenye maono mengine. Sema amen. Akamwambia, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Nini kinatokea?
Mstari wa 6.
Ehe.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi sana.
Walipofanya hivyo walibarikiwa sana, walifanikiwa sana. Endelea. Ehe.
Nyavu zao zikaanza kukatika, wakaupungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Nyavu zao zikaanza kukatika, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili,
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata nyavu zao,
hata wakavikata vikataka kuzama.
hata vyombo vyao vikataka kuzama.
Simoni Petro alipoona hayo,
Simoni Petro alipoona ule muujiza akaanguka magotini kwa Yesu, akasema hivi, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi.
alianguka magotini akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Bwana, mimi maana
Bwana, ehe, mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Maana
alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki
alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja na yeye, kwa sababu ya wingi wa samaki. Petro akashikwa na ushangao.
waliopata.
Neno likasababishe 2024 maadui zako wakapate mshangao, jinsi Mungu atakavyoenda kukubariki, jinsi Mungu atakavyoenda kukuinua.
Jinsi Mungu atakavyoenda kukuzidisha, maadui zako wakashikwe na ushangao. Sema amen. Sema maadui zangu, sema wote. Si umewaeka sasa? Mbona unashindwa kusema? Sema maadui zangu wakashikwe na ushangao. 2024 ikawe ya baraka, ikawe ya mafanikio, ikawe ya maongezeko, ikawe ya kuzidishwa. Sema amen. Wangapi wanataka 2024 wafanikiwe? Mwambie mwenzako uwe na bidii. Usione 24 inaanza ukakaa nyumbani, haufanyi kazi, haufanyi chochote, ukasema nitafanikiwa. No, Biblia inasema nawapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Huu ni mwaka wa kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa kiwango ambacho hukuwahi. Sema amen. Sema amen. Mtafute Mungu kwa kiwango ambacho hukuwahi kumtafuta. Usijihurumie, usiyahurumie maisha yako, usihurumie mwili wako, yaani usijihurumie kabisa. Paulo anasema ninayahesabu mambo yote kuwa kama mavi, yaani anasema yaani chochote ambacho kiko mbele yangu na kihesabia sio kitu, kwa sababu ya uzuri ambao ninauona kwa Yesu. Sema amen. Kwa hiyo huu mwaka hakikisha unakuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Tunaumaliza kweli, lakini kuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Yaani kama hujawahi kumtafuta Mungu, huu mwaka usicheze, huu mwaka usiupoteze. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unataka kufanikiwa, usicheze na huu mwaka, usiupoteze huu mwaka. Ukicheza na huu mwaka ukiisha haujafanikiwa, sidhani kama utakuwa ufanikiwe tena. Huu mwaka ni mwaka wako wa kuunganishwa na kicheko. Sema amen. Wasiokuwa na ndoa wakawe na ndoa, wasiokuwa na watoto wakawe na watoto, wasiokuwa na kazi wakapate kazi, wasiokuwa na biashara wakapate biashara, wasiokuwa na mitaji wakapate mitaji, wasio ambao hawajawahi kusafiri wakaanze kusafiri. Sema amen. Haleluya. Hujawahi kusafiri kwenda hata nje ya Tanzania, huu mwaka ni wa kwako kwa jina la Yesu. Tengeneza pasipoti yako kuanzia sasa. Mungu akupe safari, akupeleke kiwango kingine. Sema ni mwaka wangu wa kupelekwa kwenye kiwango kingine. Sema ni mwaka wangu wa kutembea kwenye kiwango kingine. Sema amen. Alafu unatakiwa Yohana 21:7. Mwingine afungue Luka 8. Luka 8. Yohana 21:7. Mwingine afungue Luka 8. Yohana 21:7, Luka 8.
Basi yule mwanafunzi
Basi Yohana 21 ngapi?
21:7.
Ehe.
Basi yule mwanafunzi
Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro,
ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana.
Ndiye Bwana.
Naye Simoni Petro
Ehe. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba Bwana,
aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake,
akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, Akajitupa baharini.
maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu.
Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, Nyamaza, iache hiyo. Nisomee Luka 8:43 48. Luka 8:43. Luka 8:43. Luka 8:43.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa
miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake
amegharamiwa mali zake zote Kwa kuwapa waganga asipate kuponywa Na mtu yeyote.
zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake.
Aliinua imani yake. Kwenda nyuma ni kuinua imani. Alitembea kwenye kiwango kingine cha imani. Kwa hiyo mwambie Mungu mwaka huu ukatembee na kiwango kingine cha imani. Mwanamke alitokwa damu muda wa miaka mingapi kanisa?
12.
Kumi na ngapi? 12. Akaenda nyuma yake. Biblia inasema akaenda nyuma yake, maana yake akainua kiwango chake cha imani. Kwa hiyo mwaka 2024 tamani kutembea kwenye kiwango kingine cha imani, kiwango kingine cha imani, ili uweze kufanikiwa, ukatembee kwenye level nyingine ya imani. Huyu mwanamke aliteseka, huyu mwanamke akauza mali, mali zikaenda kwa mganga wa kienyeji. Biblia inasema hakupata kuponywa na mtu yeyote. Sema amen.
Amina.
Rudia hiyo andiko.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu
Mwanamke mmoja au huyu mwanamke alitokwa damu miaka 12, alikuwa
muda wa miaka 12 alikuwa amegharamiwa mali zake zote
amegharamiwa mali. Maana yake mali zake ziliuzwa, magari yake yaliuzwa, nyumba zake ziliuzwa, viwanja vyake viliuzwa, alafu pesa ile ikapelekwa kwa waganga wa kienyeji.
kwa kuwapa
Nini kinatokea?
Kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu
Ehe, asipate kuponywa Na mtu yeyote.
na mtu yeyote.
Yaani pesa ilienda kwa mganga, lakini huyu mama hakuna mtu ambaye aliweza kumfungua, hakuna mganga aliyeweza kumfungua. Kwa hiyo akaendelea kuteseka. Biblia inasema siku moja huyu mama akaona mkutano mkubwa, lakini huo mkutano mkubwa Yesu alikuwepo kwa huo mkutano. Biblia inasema nini kinatokea?
Alikwenda nyuma yake
Akainua imani yake. Hebu mwambie mwenzako akainua imani yake.
Akainua imani yake.
Mwambie tena mwenzako akainua imani yake.
Akainua imani yake.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini?
Imani.
2024 ukatembee na kiwango kingine cha imani. Sema amen.
Amina.
Sema 2024 nikatembee na kiwango kingine cha imani.
2024 nikatembea na kiwango kingine cha imani.
Biblia inasema alikwenda nyuma yake, maana yake akainua kiwango chake cha imani. Aliteseka miaka mingi, 34 ni miaka mingi. Kwa hiyo akainua kiwango chake cha imani. Inawezekana wewe umeteseka, labda una miaka 2, miaka 3. Kinachohitajika leo, inua kiwango chako cha imani ili ukatembee kwenye viwango vingine vya mafanikio. Sema amen.
Amina.
Sema nitafanikiwa kwa viwango vingine.
Utafanikiwa kwa viwango vingine.
Sema nitainuliwa kwa viwango vingine.
Utainuliwa kwa viwango vingine.
Sema amen.
Amen.
Alikwenda nyuma yake, nini kinatokea?
Akaugusa upindo wa vazi lake.
Akagusa upindo wa vazi lake. Hivi alipogusa upindo wa vazi aligusa kwa njia gani? Aligusa kwa njia gani? Eh? Eh? Mbona una wasiwasi? Alipogusa upindo wa vazi ni kwa njia gani? Umeona? Eh? Akainua, alikwenda nyuma yake. Yaani kitendo cha kwenda nyuma ya Yesu maana yake aliinua kiwango chake cha imani, alafu akagusa upindo wa vazi la Yesu kwa imani. Yaani kilichosababisha aguse upindo ni kwa sababu aliamini. Kitakachosababisha ufanikiwe 2024 ni kwa sababu utatamani kutembea kwenye kiwango kingine cha imani. Sema amen. Sio utaombewa sana, yaani utatembea kwenye viwango vingine vya imani ili uweze kufanikiwa. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Akagusa upindo wa vazi la Yesu, lakini kwa imani. Alipogusa kwa imani, imani ikawa inazungumza ndani ya moyo wa huyu mama. Yaani imani ina tabia ya kuzungumza ndani ya moyo wa mtu. Biblia inasemaje, mtu wa Mungu?
Kutoka damu kwake kukakoma.
Rudia alipogusa.
Alikwenda nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake,
Alikwenda nyuma yake, akagusa upindo wa vazi lake Yesu kwa imani, na mara hiyo kutokwa damu kwake Kulikoma.
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Sema amen. Sema mwaka huu madeni lazima yakome, umasikini utakoma, magonjwa yatakoma, roho ya mauti itakoma, haitainuka tena kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye kazi zangu, kwenye mipango yangu.
Mwaka huu lazima umaskini utakoma, magonjwa yatakoma, roho ya mauti itakoma, maisha kwenye uchumi wangu, kwenye kazi zangu, kwenye mipango yangu.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema akagusa upindo wa vazi la Yesu kwa imani, mara kutokwa damu kwake kulikoma. Imani ilisababisha tatizo liondoke kwenye maisha yake. Sema amen. Imani itasababisha 2024 ufanikiwe. Sema amen. Kutokwa damu kwake kulikoma. Biblia inasemaje chini?
Yesu akasema,
Yesu akasema,
ni nani aliyenigusa?
Sema amen tena. Unajua Yesu bana ananichekeshaga sana. Yaani watu 5,000 wanakuzunguka. Hivi watu 5,000 wakikuzunguka, si kila mtu anakugusa eh? Eh? Yaani huyu anakugusa, huyu anakugusa, huyu anakugusa, yaani kila mtu anakugusa. Lakini yule mama alimgusa kwa namna ya pekee, alimgusa kwa namna ya tofauti, alimgusa tofauti na watu wengine walivyomgusa. Tamani 2024 ukamguse Mungu kwa namna yake, ukamguse Mungu tofauti na watu wengine watakavyomgusa.
Amen.
Huyu mama akamgusa Yesu kwa namna ya tofauti. Biblia inasema Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Kwa nini alimgusa kwa namna ya pekee? Yawezekana wewe ukamgusa Yesu upindo wa vazi lake kwa sadaka zako. Sema amen.
Amina.
Ukamgusa kwa namna ya pekee, ukagusa upindo wa vazi la Yesu kwa zile sadaka ambazo unazitoa madhabahuni. Yesu alipo, sio mimi, sio mimi. Yesu akasemaje?
Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya
Petro akamwambia, aise mzee. Petro nampenda, anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, hii kazi nimefanya usiku kucha sijapata kitu, ila kwa hili neno.
makutano haya
Na huku tena namwambia aise Bwana mkubwa, haya makutano
wanakuzunguka na kukusonga.
wanakuzunguka na kukusonga.
Yesu akasema,
Petro akamwambia aise Bwana mkubwa, unaona haya makutano haya, hawa watu wana shida, hawa watu wana changamoto. Kwa hiyo kila mtu anatamani avuke, kila mtu anatamani afanikiwe. Kwa hiyo ndio maana unaona labda umeguswa ni haya makutano yaliyokuzunguka, yaani kila mtu anatamani afanikiwe kwa namna ya pekee kabisa, lakini ndio maana unaona makutano yamekusonga, wamekugusa, lakini tusamee tu. Ila Yesu akasemaje?
Yesu akasema, mtu alinigusa.
Yesu akarudia akasema, Yesu akarudia akasema hivi, sikiliza Petro, kuna mtu hapa amenigusa.
Basi watu wote
Endelea.
Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya yanakuzunguka na kukusonga.
Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya yanakuzunguka, yamekusonga.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa Mwili wangu hauko vizuri, ninasikia kuna kitu kimetoka kwangu, kuna kitu kimepungua kwangu. Namaanisha kuna mtu amenigusa hapa. Maana Yesu alikuwa yuko rohoni sana, anamwambia Petro, kuna mtu kanigusa, mbona nasikia nguvu zimenitoka? Biblia inasema akasemaje?
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika,
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kujizuia, akaja akitetemeka, akaanguka mbele ya Yesu, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake
akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa.
Na jinsi alipoponywa.
Akamweleza Yesu sababu ya yeye kumgusa na jinsi alivyoponywa.
Mara akamwambia binti,
Mara akamwambia binti, imani uliyo nayo Imekupeleka kwenye viwango vingine.
imani yako imekuponya.
Sema amen. Kwa hiyo mwaka 2024 imani utakayotembea nayo itakupeleka kwenye viwango vingine kihuduma, kwenye viwango vingine kiuchumi, kwenye viwango vingine kimafanikio. Sema amen.
Amina.
Kinachohitajika sio pesa upate nyingi kubwa ili uweze kufanikiwa sana. Sema amen.
Amina.
Imani pasipo matendo imefanyaje? Kwa hiyo mwaka huu hakikisha unatembea kwenye level ingine. Mwambie Mungu, nataka nitembee kwenye kiwango kingine. Huyu mwanamke aliumwa muda mrefu, lakini akasema "Mm, mm. Kinachotakiwa hapa niinue imani yangu, kwa sababu aligharamiwa mali kwa waganga wa kienyeji hajapona, magari yaliuzwa na vitu vyake hajapona. Biblia inasema alipomwona Yesu akaenda nyuma yake. Kwenda nyuma yake, maana yake huyu mwanamke akainua imani akasema, ngoja nikashike tu upindo, yawezekana huyu jamaa hawezi kuniombea saa hizi, watu walio nao ni wengi. Akasema naamini nikikamata hata upindo wa vazi la Yesu mimi nitafunguliwa. Kwa hiyo aliugusa upindo wa vazi la Yesu kwa namna ya tofauti. Tamani Yesu aguse maisha yako 2024 kwa namna ya pekee kabisa. Yako imefanyaje? Imani yako imefanyaje? Imani yako imekuponya. Ngoja nikuonyeshe imani nyingine, na ukitembea kwenye hiyo kiwango maisha yako inabadilika. Yakobo 5:17 Biblia inasemaje? Yakobo 5:17 maandiko yanasemaje? Nikimaliza andiko ya mwisho tunaomba, alafu tunaenda na waruhusu mnaenda nyumbani. Soma Biblia yako.
Yakobo 5:17.
Biblia inasemaje?
Eliya alikuwa mwanadamu.
Kanisa sema Eliya alikuwa mwanadamu.
Eliya alikuwa mwanadamu.
Nataka nisikie sauti ya kanisa. Sema Eliya alikuwa mwanadamu. Mwenye nini?
Mwenye tabia moja na sisi.
Rudia. Kanisa lote rudia. Rudia, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja. Unajua maana ya tabia? Maana yake Eliya alikuwa anachoka kuna wakati kama wewe unavyochoka. Eliya naye alikuwa anachoka kwa sababu naye alikuwa ni mwanadamu, ana tabia moja na nini na sisi. Ina maana na yeye kuna mahali alikuwa anachoka, kuna mahali inawezekana naye alikuwa anakata tamaa kama sisi, kuna mahali inawezekana naye alikuwa anavunjika moyo kama sisi, kuna mahali naye alikuwa anafanya kazi kama watu wengine. Yaani alikuwa na tabia moja na sisi. Yaani sisi na Eliya tulikuwa hatuna tofauti, tabia ilikuwa ni moja. Kama alikuwa na tabia ya maombi kama sisi tunavyoomba, inawezekana. Kama alikuwa na tabia ya kumsifu Mungu, hizo zote ni tabia. Tabia ziko za aina nyingi kwenye maisha ya mtu, lakini Biblia inamuelezea alikuwa na tabia moja na sisi. Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akafanyaje?
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Ehe, Akaomba.
Akaomba kwa bidii. Kwa bidii.
Mwambie mwenzako akaomba.
Akaomba.
Akaomba Nataka nisikie kanisa.
kwa bidii.
Sema akaomba kwa bidii. Maana yake nini? Kuomba kwa bidii maana yake nini? Sema kuomba kwa imani. Yes. Maana yake kama aliomba kwa bidii, aliomba kwa imani. Alikuwa na tabia moja na sisi, lakini akaomba kwa imani. Ndio maana nimesema mwaka huu inabidi uombe kwa imani, umtafute Mungu kwa bidii, kwa imani. Yaani ukiwa na bidii ya kumtafuta Mungu, unaamini ninaenda kufanikiwa, ninaenda kuvuka, ninaenda kutofautishwa, ninaenda kubadilika. Sema amen tena.
Eliya alikuwa na tabia, alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Biblia inasema akaomba kwa imani, akaomba kwa bidii. Endelea.
Mvua isinyeshe.
Mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka mingapi?
Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
3 na miezi
6.
Ni nini hiyo? Kuna uchawi hapo? Hmm? Sema bidii. Sema tena bidii. Kwenye bidii kuna kitu kinaitwa imani. Akaomba kwa imani, akaomba kwa bidii. Yaani tabia ya kwangu na ya Eliya yawezekana ilikuwa ni sawa, lakini aliomba kwa bidii, kwa imani, akaifunga mvua ndani ya miaka 3 na miezi 6. Inamaanisha alitembea kwenye viwango vingine vya imani. Sema amen. Alitembea kwenye viwango vingine. Tamani 2024 ukatembee kwa viwango vingine vya imani. Sema amen. Tabia ni moja na sisi, lakini akaomba kwa bidii, kwa imani, akaifunga mvua ndani ya miaka 3 na miezi mingapi? Miezi 6. Nini kinatokea chini?
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi Ikazaa matunda
yake.
Sema amen kanisa. Kinachotakiwa ni nini? Imani. Yesu anamwambia yule mwanamke aliyeteseka miaka ile, imani yako imekuponya, sio maombi yako. Inawezekana unaomba sana, lakini kama hautokuwa na imani huu mwaka, mwambie mwenzako hutotoboa. Mwambie hutoboi. Hata kama utatamkiwa neno la namna gani, kama hautakuwa na imani. Petro alivua samaki, lakini akatamkiwa kaneno akakaamini. Biblia inasema akapata samaki wengi sana, watu wakamshangaa. Kwa hiyo inabidi na wewe mwaka huu neno utakalokutana nalo ukiliamini, ukaone baraka, ukaone maongezeko, ukafanikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Malizia Matendo 3:1 alafu tuende kwenye maombi. Malizia Matendo ya Mitume 3 na Musa. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali Saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu wa hekalu uitwao Mzuri, ili
Inamaanisha hawa watu waliomchukua huyu mtu walikuwa hawana imani. Sema amen. Wakamchukua, kazi yao ni kumweka nje ya mlango wa hekalu. Sema amen. Inawezekana uko ndani ya hekalu, imani yako iko nje ya hekalu. Sema amen. Wewe uko ndani, lakini imani yako iko wapi? Nje. Yule kijana alikuwa amezaliwa kiwete, lakini hakuwa na imani, na watu waliomuweka nje ya mlango wa hekalu hawakuwa na imani. Kwa hiyo wakamweka nje ya hekalu. Kwa hiyo walipomweka nje ya hekalu, wao walikuwa wanaenda madhabahuni kule ndiye kimwili, lakini wakina Petro walipokutana naye wakamwambia, sisi hatuna chochote cha kukusaidia, hatuna pesa wala dhahabu, ila sisi tunakusaidia kiroho. Hatukuhitaji hapa, tunataka nawe uingie hekaluni, umtukuze Mungu madhabahuni, umsifu Mungu pale, lakini hatuna cha kukulipa leo, hatuna pesa ya kukupa leo. Biblia inasemaje?
Mstari wa 4.
Akiwaona Petro na Yohana
apewe sadaka.
Akaomba apewe sadaka.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tazame sisi.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akamwambia hivi, Hebu tutazame sisi.
Akawaangalia.
Mwambie mwenzako, hebu tutazame sisi.
Hebu tutazame sisi.
Biblia inasema Petro akamkazia macho yule aliyekuwa pale nje ya hekalu, akamwambia, hebu tutazame.
Sisi. Nini kinatokea?
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Akawaangalia, Akatarajia msaada wa kimwili, yaani alizoea kupewa pesa akitarajia kupata kitu kwao. Petro akamwambiaje?
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho
Lakini Petro akasema, leo sina fedha wala dhahabu, nina neno ambalo, Nina imani ambayo itakuhamisha hapa na kukupeleka sehemu nyingine.
ndicho nikupacho.
Sema amen.
Amina.
Imani ina tabia ya kumhamisha mtu kwenye hali ya umasikini na ikampeleka kwenye hali ya utajiri. Sema amen.
Amina.
Naonekana nyinyi hamtaki utajiri. Nyinyi mnaonekana mnapenda umasikini masikini.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nilitegemea ninapokuambia imani na tabia ya kumtoa mtu kwenye hali ya umasikini kumpeleka kwenye hali ya utajiri, yani utamshangilia Yesu sana.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Imani na tabia ya kumhamisha mtu, inahamisha mawazo, inahamisha hatua zako za kiroho, inahamisha muonekano wako, haikuachi kwenye mazingira ambayo hayafai, inakutoa kwenye mazingira yasiyofaa na inakupeleka kwenye mazingira ambayo unastahili kuwepo.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Petro anamwambia hatuna pesa wala dhahabu, ila leo nilicho nacho ndicho nikupacho. Inamaanisha imani aliyokuwa nayo Petro alimuambukiza yule jamaa, ikahamisha maisha yake, ikayabadilisha maisha yake, akajiona ametoka kwenye vifungo na maisha yake yamebadilika. Sema amen.
Amina.
Anamwambia hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho leo ndicho tukupacho. Endelea.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Endelea.
Akamshika mkono, akamwinua.
Akamshika mkono, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi.
Imani na tabia ya kukutia nguvu pale unapokuwa dhaifu, yaani pale unapokuwa dhaifu, imani kazi yake ni kukutia nguvu. Kwa hiyo mtu alikuwa na udhaifu, lakini imani ilipomtia nguvu akasimama. Aliposimama akaanza kusonga mbele tena. Sema amen.
Amina.
Imani ikutie nguvu 2024. Kama ulikata tamaa, Mungu anaachilia neema ya kusonga mbele tena.
Amina.
Ukasonge mbele kiuchumi, ukasonge mbele kimaisha, ukasonge mbele kiroho, ukasonge mbele kibiashara, maisha yako yakabadilike. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema yule mtu akasimama, akaanza kutembea. Nini kinatokea?
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka kumsifu Mungu.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka
Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia,
Wakajaa ushangao. Walishangaa kwa sababu walishazoea maisha yake. Kuna watu wamezoea hali uliyoipitia 2023, maisha unayoishi walishayazoea, muonekano wako walishauzoea, lakini ukiinua imani yako itaenda kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako na watu watabaki na mshangao.
wakastaajabia.
Sema amen.
Amina. Amen.
Watakushangaa kwamba huyu mbona ndo yule ambaye tulizoea anaishi hivi, tulizoea anaishi hivi, tulizoea anaishi hivi. Lakini kilichosababisha huyo mtu kutoka kwenye mlango wa hekalu uitwao mzuri, akaingia hekaluni akaanza kumsifu Mungu, imani ya kina Petro ilimpeleka kwenye kiwango kingine. Sema amen.
Amina.
Nawezekana wewe huna imani, lakini imani yangu niliyonayo ukisafiri nayo itakupeleka viwango vingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo imani ina tabia ya kukuondoa kwenye mazingira hatarishi, ya kukuondoa kwenye mazingira mabovu, Ya kukuondoa kwenye mazingira dhaifu, ya kukuondoa kwenye mazingira ya umasikini na yakakuingiza kwenye mazingira ya utajiri. Sema amen. Mwambie mwenzako, mwaka unaokuja
Mwaka unaokuja
ninakwenda kutembea kwenye kiwango kingine.
ninakwenda kutembea kwenye kiwango kingine.
Sema amen. Ili utembee kwenye kiwango kingine unahitaji kitu hichi? Kitu gani? Kitu gani?
Imani.
Ya. Uwe na bidii, uwe na imani. Sema amen. Uwe na bidii, uwe na nini?
Na imani.
Yesu anasema ninawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii.
Amina.
Wanapomtafuta Mungu kwa imani zao, wanapomtafuta Mungu kwa bidii zao, wataniona. Sema amen.
Amina.
2024 nataka kila mtu awe na ushuhuda. Sema amen. Kila mtu awe na nini?
Ushuhuda.
Sio watu watoe ushuhuda alafu wewe unashangaa shangaa tu. Watu wanatoa ushuhuda wana nyumba, wewe unashangaa shangaa tu. Watu wana biashara nzuri, wewe unashangaa shangaa tu. Watu wana viwanja, wewe unashangaa shangaa tu. Nataka 2024 katika watu 10 wakisema Mungu ametubariki nyumba, wewe uwe mmojawapo kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Katika watu 20 watakaosema mwaka huu Mungu ametubariki magari, wewe uwe mmojawapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Katika watu 30 watakaotoa shuhuda ya ndoa zao, wewe uwe mmojawapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Katika watu 10 watakaotoa shuhuda Mungu amewabariki viwanja, Mungu ameponya afya zao, wewe uwe mmojawapo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu asikuache, Mungu asinyamaze mwaka huu kwenye maisha yako. Mwaka unaoanza, Mungu asinyamaze kwenye maisha yako. Biashara yako Mungu asinyamaze, kwenye mahusiano asinyamaze Bwana, kwenye ndoa yako Mungu asinyamaze, biasharani kwako Mungu asinyamaze, kwenye chochote unafanya Mungu asinyamaze. Sema amen. Mwaka unaoanza nataka uwe na ushuhuda mkubwa sana. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Ukija ukitoa ushuhuda unaishi kwenye gorofa, hata na mimi nitafurahia. Sema amen.
Amina.
Mungu akupe gorofa yako mjini kati hapo. Sema amen. Sio Wahindi ndio wakae mjini, hata wewe ukae mjini gorofani.
Amina.
Wahindi wanatoka kwao wanakuja kukaa kwenye mji wako, tena wako katikati ya mji gorofani. Na sisi watu wa Mungu tunaenda eti kufanya kazi kwa Wahindi waliotoka India wakakaa gorofani kwenye miji yetu, na tunaenda kufanya kazi kwa Wahindi alafu wako kwenye miji yetu gorofani. Mungu akupe mji wako katikati ya Arusha, upate gorofa lako katikati ya Arusha, utembee kwenye viwango vingine, ukafanikiwe kwa viwango vingine. Sema amen. Haleluya. Waamini mwaka huu lazima wafanikiwe. Mpigie Yesu makofi kama unaamini. Pigia Yesu makofi mengi na vigelegele. Ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko kwenye biashara yako, kicheko kwenye mahusiano yako, kicheko kwenye ndoa yako. Sara akasema kila asikiae atacheka pamoja na mimi. Sikiliza nikwambie, kila atakayesikia umebarikiwa 2024 atacheka na wewe, atafurahia pamoja na wewe. Maadui zako watashangaa baraka zako. Sema amen. Ni mwaka ambao Mungu anaenda kuyastawisha maisha yako, kuyabariki maisha yako, kuyabadilisha maisha yako. Sio mwaka wa kukaa kwenye huzuni. Huu ni mwaka wa kuunganishwa na kicheko. Ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mafanikio. Sema amen. Uliyenishindwa kuniangamiza mwaka huu, mwaka huu ninaelekea 2024 utapata tabu sana.
Mwaka huu 24
Yaani shetani lazima apate tabu juu ya maisha yako, juu ya uchumi wako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya kazi zako.
Sema amen. Simama juu. Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, kwa kuwa hakuna jambo lisilowezekana mbele za uso wako. Wewe ni Baba, tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako, tunalisifu jina lako, tunalipa heshima jina lako. Tunaita damu ya Yesu juu ya maisha yetu leo, tunaita damu ya Yesu juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya mipango yetu. Tunaomba neema yako, nataka uombe. Tunaomba neema yako juu ya mwaka 2024, tukatembee na viwango vingine kwenye huduma, kwenye uchumi, kwenye maisha yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyokuwa imesimama kwa ajili ya kutuzuia, kwa jina la Yesu isifanikiwe. Tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba nguvu yako, tunaomba uweza wako, tunaomba nguvu zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. 2024 ninakataa roho ya kuzuiliwa. Omba, kataa roho ya kuzuiliwa. 2024, omba, kataa roho ya kuzuiliwa. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba maanisha. Yes. Kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yako, uchumi wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba maanisha, omba maanisha, omba maanisha, omba maanisha, omba maanisha, omba maanisha, omba maanisha.
Naifuta, kwenye uchumi, ninaifuta, naiondoa, ninaifuta, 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 kwenye mipango, kwenye mipango, naifuta, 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 ninaiondoa, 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 kwenye mipango, ninaifuta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya mauti, roho ya mauti, haitasimama, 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 naiondoa, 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 achia, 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 naifuta, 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 naiteketeza, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, popote ulipo, popote ulipo, naiteketeza, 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 ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ukapite, moto ukapite, ukaondoe, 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 ya kuzuiliwa, haitasimama, haitasimama, hiyo roho haitasimama, naifuta, futa, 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 ninaachilia, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikapite sasa, ikapite sasa, damu ya Yesu, ninaiachilia, ninaiachilia kwenye mipango, ninaiachilia, damu ya Yesu, ninaiachilia, ninaiachilia, ikapite, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninaiachilia, ninaiachilia, ninaiachilia kwenye mipango, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye uchumi, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, ikapite kwa Yesu, ikapite kwa Yesu, ikapite kwa Yesu.
Miaka 20, 24, kwenye uchumi, sitazuiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaiachilia, ninaiachilia kwenye mipango, ninaiachilia kwenye maono, ninaiachilia kwenye hatua, ninaiachilia, ikapite, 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 adui, hautasimama tena, hautasimama tena, hautasimama tena.
Amen. Yangu iliyokamatwa isiingie 2024. Adui yoyote aliyeshikilia miguu yangu kwa mara ya kwanza, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa mara ya pili, achia kwa damu ya Yesu. Kwa mara ya tatu, achia kwa damu ya Yesu. Ninaingia na miguu yangu 2024 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sitazuiliwa kwenye uchumi, sitazuiliwa kibiashara, sitazuiliwa kihuduma, sitazuiliwa kwenye mahusiano, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ombea miguu yako 2024. Omba kwa jina la Yesu. Omba miguu yako imiliki na kutawala. Omba kwa jina la Yesu. Iombee miguu yako 2024.
Miguu ikaachiliwe,
Yeyote aliyeishikilia aachilie. Omba kwa jina la Yesu.
sasa, ikaachiliwe sasa, ikaachiliwe sasa, hiyo miguu ikaachiliwe, chochote kinashikilia shikilia hiyo miguu, kikaachie, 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 kilichokamata miguu, kilichoshikilia miguu, kilichofunga miguu, kikaachie sasa.
Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes.
Hizo kamba, hizo kamba ninazikata, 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 ninazikata kwenye miguu yangu, nazikata hizo kamba zilizoshikilia hiyo miguu, zilizoshikilia, ninazifuta, ninaziondoa, ninaziondoa, ninaziondoa kila vifungo vilivyoshikilia miguu, ninavifuta kwa jina la Yesu, ninavifuta kwa damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye miguu yangu, ninaachilia damu ya Yesu kwenye miguu yangu, ikapita sasa, ikapita sasa, ikaondoe.
Kutangulia. Biblia inasema hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Hata roho ya mauti haitaweza kusimama 2024 kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaingia 2024 katika ulimwengu wa roho, unaanza kuishughulikia hiyo roho ya mauti. Sema, "Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu." Nataka sauti, sema, "Ee Bwana Yesu, ninaingia 2024 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu," sauti, kwa damu ya Yesu. Wewe roho ya mauti uliyenitangulia kuingia 2024, ninakukamata katika ulimwengu wa roho, ninakupiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kwa jina la Yesu, ipiga hiyo roho ya mauti.